Wazazi wa wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Njelela iliyopo katika kijiji cha Njelela, kata Mundindi, wilayani Ludewa, mkoani Njombe, wamepingana na taarifa inayosambaa juu ya wao kulalamikia michango mingi mashuleni na kudai kuwa taarifa hiyo haina uhalisia wowote, kwani michango hiyo wanajipangia wao wenyewe na kuwekeana makubaliano. Hivyo wamemuomba mkuu wa wilaya Ludewa kuwasaidia kupata mtu aliyesambaza taarifa hizo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kaugo.
Michango ya shule hapo tunajipangia wenyewe, wazazi wenyewe tukubaliana kwa pamoja, ili lengo watoto wetu tupate chakula na walimu wafanye kazi vizuri. Hakuna tuliposema kwamba mwalimu unakosea hapa, unakosea hapa, hata siku hii moja haipo, haipo. Tunajipanga wenyewe na vizuri, ila wale wakorofi ambao hawalipi ndio tunawakamata. Ni kweli sheria. Kwa hiyo mzee tulipi, watoto wanakula chakula cha nani? Unatoa tatu, chakula unakula cha wenzio. Ndio hiyo.
Hiki kitu tuseme mkuu wa wilaya tunakishanga hakipo. Huyu mwalimu mkuu na kamati yake na hata kamati ambazo sisi tumeziibua anafanya nazo kazi, tupo kwa pamoja, tunafanya kwa ushirikiano. Na ingekuwa uwezekano upo, huyo aliyepeleka huko angetafutwa, wote tumuulize. Huyo ni mzembe wa kutoa michango. Huwa tunapanga wote na ratiba za walimu kujitolea na chakula. Tusije tuongee Kiswahili gani, mtanisamee. Wote mambo yaliyozungumza mwalimu mkuu tupo pamoja. Ni muongo aliyeleta taarifa.
Mambo yote huwa kama wazazi wenye watoto pale huwa wanashirikishwa. Kwa mfano ongezeko la mchango huwa tunaitwa wazazi tunashirikishwa. Kwa mfano chakula, watu wasiotoa chakula huwa tunaitwa tunashirikishwa, au watu wasiotoa tufanyaje? Watu tunashirikishana kwa pamoja, tunakubaliana, tunatoa maamuzi, wasiotoa washikiliwe. Kwa mimi kama ni mzazi sijaelewa wapi walipokosea watumishi. Kamati ya chakula na kamati ya elimu, mambo yote huwa wanashirikishana, hakuna wanaofanyaga jambo bila kushirikishana.
Maendeleo yote ya shule au ripoti zote za shule huwa tunapewa, na kunapokuwa na mabadiliko ya aina yoyote, iwe mchango wa walimu wa kujitolea, iwe michango ya chakula, huwa tunashirikiana na walimu kwa ujumla, na panapokuwa na tofauti tunajadiliana. Sasa jambo hili kama limeingia mpaka kwenye mtandao na kuanza kusambazwa, mimi kama mzazi sielewi liko kwa mfumo upi.
Yaani kitu kinachoshangaza, yani ni kitu cha ajabu. Yaani mpaka tumefika sehemu tunashangaa ni nani aliyoyafanya haya, wakati kila tukisogea kwenye mkutano hakuna kitu ambacho hapo shuleni kinachopelekeshwa tu, labda tunakikuta kusema jamani mfanye hivi, hakipo. Tunaandika mahudhurio, tunakubaliana kwa kila kitu kinachoendelea hapo, hadi ofa tunapata. Maana shule nyingine tunakopeleka huko inakuwa ni complete kwa mwaka. Tunasema kwa mwaka mtoto anasoma, hela yake ni hii hapa, mzazi unalazimika kutoa hapo hapo. Ila kwa hapa mtoto, yani mzazi unapewa hadi muda, mhula huu utatoa shilingi fulani, mhula huu utatoa shilingi fulani.
Mkuu wa wilaya Olivanus Thomas akiwa sambamba na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Sunday Deogratias, kamati ya ulinzi, afisa elimu pamoja na diwani wa kata hiyo Wise Mgina ambaye pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri wamefika katika kijiji cha Njelela na kufanya mkutano wa hadhara na wananchi ili kubaini changamoto hiyo na kukutana na majibu hayo. Na hapa mkuu wa shule anasema.
Tulikuwa na kufanya mikutano ya wazazi ikiwepo mwezi wa sita kwenye muhula wa kwanza, tukasoma taarifa zote za fedha ya elimu bure, mwalimu wa kujitolea mpaka michango ya chakula. Sasa wale ambao walikuwa pia wanakwama kwenye kutoa hapo, wazazi wenyewe walikuwa wanapendekeza hao wenzetu ambao wanatuangusha, tumewachukulia hatua gani? Kwa hiyo tukasema nyinyi toeni maoni tuwafanye nini sasa, kama watoe tufanyeje? Basi tukasema tunapendekeza ambao hawatoi, wewe unatupelekea majina wachukuliwe hatua, ripoti kwa ofisi ya mtendaji, maana haya ni makubaliano kwenye michango hiyo kwa 1000 hiyo, maana walikuwa wanatoa kwa kila baada ya miezi mitano. Lakini pia tulipoanza kwenye mkutano wa mwisho wa Novemba 2023, mimi kama mwalimu mkuu tulivyokaa na walimu, tulivyoona kazi kubwa nao wanaofanya hao walimu wetu wa kujitolea, tulivyokaa na wazazi, bado mimi niliwaomba wazazi, jamani, hii posho ya 100,000 sio mshahara, ni hela ndogo sana ambayo kwa maisha sasa inaweza isitoshe.
Mnaoneje angalau tukaongezea kidogo, baada ya kutoa 1000 kwa mzazi basi tutoe 1500 ili angalau mwalimu alipe 1000, alipe 150,000. Nao mkutano wa Novemba na mitasari nayo hapa, na wenyewe waliridhia wakakubali, wakasema sawa, sababu tumeona matokeo ni mazuri. Maana hapo pia tulisoma matokeo ya darasa la saba ya 2023 kutoka kwenye asilimia 61.4 tulifika asilimia 89.39. Kwa wakawa wameridhika na matokeo baada ya kuona ni mazuri, kwa wakawa wamekubali kwamba kweli tumeona impact ya walimu hao kujitokeza kweli, kumbe kweli mnafanya kazi nzuri.
Aidha, baada ya kusikiliza maelezo mbalimbali ya wazazi na wananchi kwa ujumla, na hii ndiyo kauli ya mkuu wa wilaya sambamba na mkurugenzi.
Yawezekana aliyeamua kufanya hivyo hana nia yake ambayo anataka kuwarudisha nyuma. Hapa wengi mmetoa ushuhuda, mmesoma hapa, wengine watoto wenu wamepita hapa wakaenda sekondari. Mabadiliko mnayaona. Msikubali mtu aliye nje ya hapa Njelela akawarudisheni nyuma. Na kama huyu mtu analifanya hili swala kwa mlengo wa fikra zake yeye mwenyewe, tunaweza tukaona kwamba hapo wanazungumza wazazi, kumbe anayelengwa inawezekana ni wise, kwa sababu muda umeshafaje, umeshakaribia karibia, ili wamchomolee, ili tu wampigishe shoti. Kutokana na uchache huo watumishi, inatulazimu ili tuweze kufanya vizuri, ni lazima tuweze kuwakaribisha walimu wa kujitolea. Nao walimu wa kujitolea, niwe tu muwazi, hakuna wanachonufaika nacho. Kwa mwezi mwalimu analipa 150,000, 150,000. Ninaomba mtu hapa anyoshe mkono ambaye 150,000 inamtosha kwa mwezi. Nini tafsiri yake? Ni kwamba kazi wanaoifanya sio tu kujitolea, ni zaidi ya kujitolea. Hawa watu hawana tofauti na makatekista, hawana tofauti na wachungaji, hawana tofauti na mapadri, na hata bora huko angalau kidogo sadaka zinapatikana. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la walimu wa kujitolea, ninaamini ipo siku yatakuja kuisha, na serikali inazidi kupambana sana kuzidi kupunguza uhaba wa walimu uliopo, lakini kwa sababu watoto ni wa kwetu, ndio maana makubaliano yanakuwa ni ya kwetu sisi wenyewe. Tunaamua kukutana, tunakaa vikao vilivyo halali, tunapitisha ajenda zetu, tunasema sasa huu ndio msimamo wetu sisi, na uhakika ni kwamba mmeona matunda yake. Sasa basi, maelekezo yangu ni hivi: michango ambayo mtakuwa mnaifanya, nendeni mkatengeneze kupitia kamati yenu ya chakula, si ndio? Kupitia kwenye kamati yenu ya chakula, fungueni benki yenu akaunti yenu ya benki, fedha muingize huko, kusoma mapato na matumizi ya masuala ya chakula yasimuhusu tena mkuu wa shule. Mutasimamia nyinyi watu wa kamati ya chakula, mnasoma wenyewe, si ndio? Na hata akaunti muimanage nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kila kitu mkisimamie wenyewe. Walimu watabaki kuwa ni waangalizi, washauri na wa kuonyesha kwamba mahitaji hapa yanayohitajika ni 1, 2, 3. Lakini jambo moja ambalo nilisisitize, kwa sababu nimelileta kabisa kwa maelekezo ya barua kwa wenye viti wote wa vijiji na watendaji wa vijiji na halmashauri zao za vijiji, jukumu hili la swala la chakula ni jukumu lenu la moja kwa moja, na ni ajenda ambayo ya kudumu kwenye kila kikao mnachokaa. Hata mkiitana kikao cha dharura, shamba linataka kuuzwa, kabla mjatawanyika lazima ajenda ya chakula cha watoto kiwepo.
Nimejifunza kitu kwamba katika jamii yote ile kuna watu wachache tu ambao wanaweza wakapelekea maendeleo yasiwepo, na inawezekana hao watu wakawa na influence, wakawa na nini wanasema, wana nguvu ya kuhamasisha jamii.
Kwa hiyo niwaombe sana tuwe makini na watu wa namna hiyo. Serikali yetu imeweka muundo mzuri wa utendaji na structure au umbo la kiuongozi kuanzia ngazi ya shina, kijiji, kata mpaka wilaya, si ndio? Huko kote tunao viongozi. Hapa kijijini tunaye mwenyekiti wetu wa kijiji, tuna mtendaji wa kijiji, lakini ukitoka pale kuna mtendaji wa kata, kuna mheshimiwa diwani. Ukitoka hapo ndio unakuja ngazi ya nini? Ya wilaya. Kwa hiyo nadhani changamoto katika jamii yoyote zipo, kama mfano ambao aliotolewa mzuri mheshimiwa diwani kwamba hata kwenye ngazi ya familia tunazo changamoto, lakini changamoto inapotokea baba anaita, mnakaa mama na watoto mnajadiliana, si ndio? Tunavyo hivi vipaumbele kati ya hivi kulingana na rasilimali yetu, tunaanza na kipi cha muhimu zaidi, mwisho wa siku tunafanya maamuzi, si ndio? Kwa hiyo hata si kama tuna changamoto, hatuzuii kupata changamoto sisi kama viongozi. Changamoto ni sehemu ya jamii, lakini namna ya kuweza kuchannel zile changamoto tunayo, na nishukuru sana kwamba mfumo wetu wote ni sikivu, kuanzia ngazi ya kijiji, kata mpaka wilaya, wote tunafikika. Kwa hiyo kama kuna mtu ana changamoto, ni vyema atumie mfumo rasmi kufikisha changamoto yake, na majibu yapo, kwa sababu tunafanya kazi, tunafuatilia na tunashirikiana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.